Yiyo ya Mel, karibu katika YouTube channel ya kwetu Geita Online TV. Kama ilivyo ada, swazi usisahau kusubscribe, share, like na comment kama itahusika nini hivyo yani. Kama ilivyo ada, Geita TV tumekuandalia matukio kadha wa kadha, umeyashuhudia na mengine mengi yanakuja mazuri kama ili hapa lililopo mbele yako. Kikubwa leo tulichokuletea, I think sio kigeni sana kwako, umeshakisikia, ni story moja konki sana ya kitaa, kama sio mitandao ya kijamii kama YouTube hivi nini. Leo Geita TV Online tunakuletea story moja imeanza kutrend, nadhani ni mwaka jana mwezi wa 12 hivi. Story hii inamuhusu msanii nguli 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 wa mziki wa Injili, si mwingine bali ni Rose Muhando. Si mgeni masikioni mwako, umemsikia, umemtazama, umemuona, wengine hata live mmeshamuona. Swazi hivyo. Rose Muhando story yake imeanza kutrend ni tarehe 21 Novemba mwaka jana 2018. Story yake ilikuwa kama hivyo. Rose Muhando alikuwa ameugua ugonjwa ambao haukujulikana, madokta walifeli na nini. Mwisho wa siku tumeona hiyo tarehe 21 mwezi wa 11 ameombewa. Ameombewa, alikuwa Kenya na mchungaji mmoja kwenye kanisa lake kamwombea sana, lakini at the end of the day ndio hivyo, mapepo yamezungumza, imani hizo zinavyotutuma. Kuna baadhi ya watu ukiwaambia hayo hawawezi kuamini, lakini pia ndo hivyo, uzungumzaji wake ulikuwa hivyo, wakadai wao wameagizwa na nini na nini, walimralua sana upande wa mikononi, usoni, walimchoma moto hivyo. Story yake ilikuwa imekatika. Rose Muhando akapotea machoni na masikioni mwa watu, sio kwetu tu, hata mitandaoni na wapi. Swazi watu wakazusha yao wasivyojua, yani wasivyojua kunyamaza, wanapenda kuzusha na nini. Watu wakasema amekufa, wengine wakasema yupo, lakini ndo hivyo, haikujulikana Rose Muhando yuko wapi. Lakini hivi sasa good news ni kwamba Rose Muhando ameibuka upya. Rose Muhando coming back, yupo kwenye stage. Rose Muhando amerudi, ni mpya, sio yule kama unamfahamu wewe, sio yule aliyekuwa anaumwa akisumbuliwa na mapepo na nini. Amerudi kwa upya na tumemshuhudia akiwa kwenye kanisa moja la mama wanamuita Rwakatare. Amethibitisha kupona kwake na hivi sasa Rose Muhando ni mzima kabisa, na hapo amethibitisha kupona kwake, kaimba baadhi ya nyimbo ambazo aliwahi kuimba huko nyuma, watu wamemshuhudia, wamefurahi kuwepo kwake. Nadhani hata wewe unayetizama video hii umefurahi kuwepo kwa Rose Muhando. Swazi, tunachosubiri ni kuona ni kipi kipya Rose Muhando atakiamua. Je, atarudi katika tasnia ya kwake ya mziki kama alivyokuwa mwanzo, au kuna jambo lingine ambalo ameplani kufanya mpaka hivi leo hatujajua. So ungana na sisi katika YouTube channel ya kwetu Geita Online TV, tutazidi kukuletea mambo ambayo ni konki ya kitaa, konki ya mtandao ya kijamii kama hivi yani. Usahau kusubscribe, share, comment kama vipi hivyo yani. Comment yako itahusika ili tuone una share nini na sisi na yapi mazuri tuzidi kukuletea.
Usisahau kusubscribe, like na comment.